La Yesu. Basi Mungu wetu amekuwa ni mwema. Jumapili tena nyingine ambayo tumepata kibali kuwepo mbele zake. Nami nimshukuru Mungu pamoja na mchungaji kiongozi na baraza lake lote na kanisa kwa ujumla kwa kuruhusu tena leo niweze kusimama mbele ya watakatifu hawa. Mungu wetu amekuwa ni mwema, tumekuwa tukikimbia huku na huku wiki nzima, lakini leo ametukusanya tena pamoja kama familia ya Samaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba nimshukuru Mungu, halafu tutaendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai, ninakushukuru tena kwa ajili ya mchana wa siku ya leo. Ni siku ya pekee ambayo umetupa Bwana. Umetukirimia siku hii, e Jehova, umetupa kwa neema tu. Inawezekana hatukustahili, lakini Bwana, kwa damu ya msalaba tumestahilishwa. Ndivyo tunavyonyenyekea mbele zako na kurudishia sifa na utukufu na heshima na shukrani wewe unayestahili. Baba, angalia wakati huu tena nasimama mbele ya watu wako kwa ajili ya kunanena maneno yako, e Bwana Mungu wetu mtakatifu, naomba ukatusaidie Bwana, saidie mkutano huu, nisaidie na mimi ninayesimama mbele yao, sionekane kama mimi bora kuliko wao, ila wewe Mungu ndio ukatukuzwe peke yako. Pokea sifa na utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi mchana huu wa leo nitakuwa nazungumza ujumbe wenye kichwa kinasema kuambatana na Bwana Mungu. Ujumbe mchana huu unasema kuambatana na Bwana Mungu. Na andiko la somo ambalo tunasimamia ni Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Lakini hasa somo linatoka ule mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 kuanzia aya ya kwanza hadi ya 4. Biblia ya Kiswahili imeandikwa hivi: Na sasa e Israeli, zisikilizeni amri na hukumu niwafundishazo, ili mzitende, mpate kuishi na kuingia na kuimiliki nchi awapayo Bwana Mungu wa baba zenu. Msiliongeze neno niwaamrulo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu niwaamuruzo. Macho yenu yameona alivyowatenda Bwana kwa sababu ya Baal-Peori. Maana wote waliomfuata Baal-Peori Bwana Mungu wako amewaangamiza kutoka kati yako. Mstari wa 4, bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi kila mmoja wenu hata leo. Jina la Bwana libarikiwe. Nianze na utangulizi kwa kusema kwamba wote tunafahamu kuwa sisi hatuwezi kufanya jambo lolote tukafanikiwa bila Mungu wetu. Yaani hilo liko wazi na kila mtu anafahamu kwamba hatuwezi kufanya neno lolote au jambo lolote tukafanikiwa bila Mungu wetu. Kwa maana nyingine tunasema kwamba yeye Bwana ndiye sababu ya mafanikio yetu sisi. Yeye anafanyika kuwa sababu ya mafanikio yetu. Takumbuka hata kipindi kile baada ya Musa kuwa amefariki, hata Yoshua anainuliwa kwa ajili ya ile kazi mpya. Mungu alianza kumwambia mambo fulani fulani pale. Akamwambia awe hodari, akasema awe shujaa na moyo wa ushujaa, akamwambia asiogope kwa sababu yeye Mungu atakuwa pamoja naye. Lakini pia akamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Halafu akasema bali uyatafakari maneno yake. Kila wakati awe anatafakari maneno yake. Halafu asigeuke mkono wa kulia wala mkono wa kushoto.
Katika njia yako na kustawi sana. Amen. Maana yake nini? Alikuwa anamsisitiza Joshua kwamba huko unakokwenda nimekupa uongozi, nimekupa uwapeleke hao watu, nimesema mtawavusha mpaka wakafika nchi ya ahadi, lakini usipoambatana na mimi Mungu, ukiachana na mimi Mungu, huwezi kufanikiwa. Ila utakapoyashika haya yote kuyatenda, utakapokuwa na moyo wa ushujaa, utakapokuwa na tafakari vitabu hivi vya Torati, basi hapo ndipo utakapofanikiwa na kustawi sana katika njia zako. Na ndio maana mchana huu tunasema ni vizuri mtu kuambatana na Mungu, kushikamana na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wenzetu hawa Israeli kwa wakati huo, kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 4 anasema Mungu alikuwa ameshawaambia mara nyingi tu wasisujudu miungu mingine. Akajitambulisha kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Wakiingia kuabudu miungu mingine, yeye anawatupa huko, hata kuwa pamoja nao hawezi kwenda pamoja nao. Ndio maana hata kule mbele walipokuwa wanaendelea, wakikosea tayari wanakosa nguvu fulani ya kimungu. Kunakuwa na wingu fulani linafunika ambalo sio la kimungu, wanakosa. Wakienda vitani wanapigwa kwa sababu hawajaenda pamoja na Mungu. Wanajaribu kufanya hiki na hiki, wanarudi wanabeba sanduku la agano la Mungu kwamba labda itawasaidia. Maadamu tu wamekosana na Mungu, wakakuta bado wanapigwa vile vile na sanduku linachukuliwa. Akaanza kupata shida ndani, wanapata shida, imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje? Mpaka Mungu alipowaambia uondoeni uovu katikati ya Israeli ili nami niweze kukaa na kutembea katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuambatana na Mungu wetu. Sasa akasema kwenye sura hii, anasema hivi: sikilizeni e Israeli, mzishike amri za Mungu niwafundishazo, mkaweze kuyatenda yale ambayo ninawaamuru leo, yote muweze kuyatenda. Anasema macho yenu ya nyama yameona vile Mungu alivyowafanya wale walioambatana na Baal Peori. Neno hili Baal Peori linamaanisha yule Mungu wa rutuba, Mungu wa uzao, the deity of fertility. Kulikuwa na Mungu wa rutuba, Mungu wa uzao. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli wakawa wameachana, wameacha kuambatana na Mungu, wakaambatana na huyo Mungu mwingine, wakaanza kumsujudu, wakaanza kumwabudu, wakaanza kumtolea sadaka huyo Baal Peori. Mungu akakasirika, anasema akawaangamiza mbele ya macho ya Israeli huku wanaona. Ndio maana kwenye mstari wa 3 ule anasema macho yenu yameona vile ambavyo Bwana aliwafanya wale walioachana naye, anasema aliwaangamiza watoke kati yenu. Aliona ni afadhali hao wanaoabudu miungu mingine awatoe kabisa, awaangamize wasiwepo. Akawa ametoa. Lakini mstari wa 4 ule ndio anasema bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi mpaka hivi leo. Amen. Ni kwa sababu mmeambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi mpaka hivi sasa. Yaani maana yake nini? Nataka kusema Mungu amekuwa ni sababu ya wao kuendelea kuishi. Ni kwa sababu wameambatana na Mungu, akawa ni sababu yao sasa kuendelea kuishi. Akasema bali ninyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu mnaishi mpaka hivi leo. Amen. Mwimbaji mmoja anasema wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Yaani anatambua kutoka ndani kwamba hivi nilivyo sio kwa sababu labda ni mjanja, hivi nilivyo sio kwa sababu napangilia diet, mlo mzuri, hapana. Hivi nilivyo sio kwa sababu mimi si nini. Mungu ndio amekuwa sababu. Akawaambia wale mliwaona kwa macho, Mungu aliwaangamiza watoke kati yenu walioambatana na Baal Peori, bali ninyi mlioambatana na Bwana mnaishi hata hivi leo. Amen. Sasa ili uendelee kufanikiwa, uendelee mbele, ili uendelee kufanikiwa katika njia zako, ili uweze kustawi katika njia zako, uambatane na Bwana Mungu. Amina. Sasa nini malengo ya ujumbe? Ninazungumza kwa habari ya kuambatana na Bwana.
Na Mungu kwa lengo la kutaka kumkumbusha kila mwamini kwamba ahakikishe anaambatana na Mungu, ahakikishe ana Mungu katika maisha yake ili aweze kufanikiwa katika safari hii ya kwenda mbinguni. Tunasema kila siku sisi ni wasafiri na wapitaji, tunasafiri tunakwenda, lakini je, tusipokwenda pamoja na Mungu tutafanikiwaje? Tusipokwenda pamoja na huyu Bwana, tusipoambatana na huyu Mungu, tutafika popote? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kila wakati, kila saa, mahali popote unapokuwepo, hakikisha unakwenda pamoja na Mungu, hakikisha unaambatana na huyo Mungu. Yaani haitasaidia kwamba ulianza vizuri, halafu hapa mwishoni ukamalizia vibaya, itakuwa ni hasara tu. Na ndio maana Waswahili wanasema ni aheri ukawa na aheri mwisho mzuri kuliko mwanzo. Yaani mwingine anaweza kaanza vibaya, lakini kule mwishoni akatengeneza, kuliko wewe ambaye umeanza vizuri alafu kule mwishoni ukaharibu, ni hasara tu. Mungu atusaidie sana. Vipengele vya somo nimeviweka katika sehemu tatu. Nimegawanya ujumbe katika vipengele au sehemu tatu. Moja ni dhana au maana ya kuambatana na Bwana. Yaani mtu mwingine anaweza akajiuliza, sasa unaposema kuambatana na Bwana, yaani maana yake nini? Na pia tutaangalia jinsi ya kuambatana na Bwana. Ni kwa jinsi gani sasa tunaweza tukaambatana na huyu Mungu. Halafu sehemu ya pili tutaangalia baadhi ya mifano ya watu katika Biblia walioambatana na Mungu na mafanikio yao. Tutaangalia baadhi ya mifano katika Biblia ya watu walioambatana na Mungu na mafanikio yao. Mwisho, katika hitimisho, tutakuwa tunajihoji, tunajitafakari wenyewe kwamba je, mimi leo bado nimeshikamana na Mungu? Kwenye kuhitimisha, kila mtu atajihoji mwenyewe, je, mimi leo bado ninaambatana na Mungu? Bado nashikamana na Mungu? Sasa nikianza na kipengele cha kwanza cha dhana au maana ya kuambatana na Mungu. Tunaposema kuambatana na Mungu kwa Mkristo wa sasa, tunamaanisha kwenda pamoja na Mungu. Tunapozungumza kuambatana na Mungu, maana yake ni kwenda pamoja na Mungu, ni kushikamana na Mungu popote unapokuwepo, kila mahali unapokwenda, kila wakati wewe uko na Mungu, umeshikamana na Mungu wako. Ndio maana ya kuambatana. Kwenye Kizungu ndio ameiweka vizuri, kwenye Kiingereza wanasema clinging unto God, walking together, halafu anasema and to become connected. Yaani unashikana na Mungu hivi, kucling kwa Mungu, hutaki kumwachia, upo tu na Mungu, halafu mnakwenda pamoja, working together, halafu you get connected. Yaani ninyi mna mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamwachani, hakuna mahali pa kuachana, uko tu na Mungu, umeshikamana na huyu Mungu, unakwenda. Ndipo tunasema kweli huyu ameambatana na Mungu wake. Amina. Sio ukitoka tu hapa ukaenda sehemu fulani unakuwa mwingine wa rangi tofauti kabisa. Wewe tunasema hujaambatana na Mungu huko uliko, umemwacha huku huku. Sio tu umetoka umeenda chuo tayari mambo yamebadilika. Hapana, kokote unakokwenda ili ufanikiwe ni lazima uambatane na huyu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa namna gani mtu anaweza akaambatana na huyu Mungu? Tunasema hivi, mtu wa Mungu ataambatana na Mungu, ataambatana na huyu Bwana Mungu katika hali ya kiroho, yaani rohoni mwako ndiko utakapoambatana na kushikamana na huyu Mungu. Hatuwezi kuona kwa nje, sababu Mungu ni roho. Kwenye ile Yohana 4:23 na 24 anatamka kwamba Mungu wetu ni roho. Kwa hiyo hatuwezi kumuona kwa mwili hivi, hatuwezi kumuona hivi. Lakini wewe uliyeambatana na Mungu, ndani yako yuko Mungu, ndani yako umembeba Kristo, ndani yako kuna Mungu. Tutajua tu kwamba huyu anaambatana na Mungu kwa sababu ya matendo.
Msemaji sana, anasema kabisa mimi na Mungu, si mimi nimeokoka, sina nini nini nini. Asipotenda yale ya kimungu, tunajua kabisa kwamba hamna bado. Hapa anasema tu, kwa sababu Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Unasema hivi, unatenda hivi, tutajua bado hujaambatana na Mungu, bado umemwacha mahali fulani, hujaambatana bado, umemwacha. Tutajua kwamba unaambatana na Mungu kama unazishika amri zake, unatenda sawasawa na maagizo yake. Mtu ambaye ana Mungu ndani, ameambatana na Mungu, yaani kila wakati, kila wakati utakuta anamuuliza Mungu, Bwana, uzichunguze njia zangu, ujue kama lipo jambo liletalo machukizo mbele zako. Alafu Roho Mtakatifu anaanza kuzungumza ndani, anamwambia, anasema hili hapa sio, hili hapa sio, hili hapa sio, hili hapa sio. Mungu ameagiza hivi na hivi na hivi. Unakuta ile matendo yake yanaonyesha kabisa kwamba kweli huyu ana Mungu. Amina. Anaonyesha kabisa, anaonyesha kabisa. Kwa hiyo hata kama watu hawataona kwa nje katika mambo ya nje, lakini kile kilichoko ndani ndicho kitatoka hata nje kikadhihirika. Yaani matunda ya nje yataonekana kwamba kweli umeambatana na Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana wale watu wakaambiwa hivi, sikilizeni, shike amri za Mungu na hukumu zake, halafu mkazitende sawa sawa na niwafundishavyo. Vile ninavyowafundisha ndivyo ambavyo mtatenda. Halafu muendelee kuambatana na Mungu. Mnatafakari usiku na mchana yale ambayo Mungu anawaambia, ili msije mkayaacha. Kuna mahali fulani anasema zile amri 10 zilipokuwa zimeandikwa, walikuwa wanavaa shingoni hivi, kama kwenye vibao hivi. Yaani akifika sehemu anaona jambo fulani hana uhakika sana kama ni la kimungu au la, anainua tu kile kibao anaangalia, anajua hiki kimekatazwa, anaacha. Na nini? Lakini anasema kwetu sisi leo yale mambo hayako tena kwenye vibao, yameandikwa wapi? Ndani yetu, ndani ya mioyo yetu. Mtu hawezi kujitetea kwamba pole, nilikuwa nimegafirika tu, nilikuwa sijui, nilikuwa sijui. Yaani hata ndani tu ukusikia ukikataza, hata ndani ukusikia kukikataa juu ya hilo jambo, huwezi kujitetea, huwezi kujitetea. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tuone baadhi ya mifano ya watu katika Biblia ambao walienenda au waliambatana na Mungu na namna ambavyo matokeo yalikuwa kwao. Mtu wa kwanza ambaye tunamwangalia anaitwa Henoko. Anaitwa Henoko. Ile Mwanzo sura ya 5. Niombe mmoja mwenye maiki anisaidie kusoma. Henoko ile Mwanzo sura ya 5 mstari wa 22 hadi ule wa 24.
Maandiko yanasema hivi: Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mmojawapo katika Biblia wa mtu ambaye aliambatana, yaani mtu ambaye alishikamana akaenda pamoja na Bwana, anatajwa kwamba ni huyu Henoko. Naye alikuwa ni mtu, ni binadamu kama tulivyo sisi. Akaishi, na wakati huo alikuwa anaishi muda mrefu. Akazaa wana, akaendelea kuishi. Sasa Biblia pale mwishoni anasema akaishi miaka 365. Ni mingi kidogo. Miaka 365. Lakini anasema katika muda huo wote wa miaka 365 Henoko akaenda pamoja na Bwana. Haleluya. Yaani hiyo ndio inayofurahisha. Katika uzee wake miaka hiyo 365 bado Henoko Yaani pamoja na kuishi huko kote, basi ingefika miaka 280 angeweza kuanza kukata tamaa kuishi pamoja na Mungu. Ingefika miaka 306 angeona anaanza kuchoka. Ingefika miaka 350 angeanza labda kuchoka, lakini Biblia haionyeshi kama alichoka. Inasema miaka 365 Henoko akaenda pamoja na Bwana mpaka siku anatolewa, mpaka siku anaamua amuondoe katika dunia hii. Jina la Bwana libarikiwe. Wakaenda hao watu, akaenda huyu mtu pamoja na Mungu, maanake aliambatana naye katika maisha yake mpaka siku anatolewa. Yaani ni jambo jema, yaani mpaka Mungu mwenyewe anafurahi kama huyu mtu kweli katika kuishi huku kote nilikomjalia amekuwa akishikamana na mimi, baadaye akaamua akamuondoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu wa pili anaitwa Yusufu. Mtu wa pili anaitwa Yusufu. Ile Mwanzo sura ya 39 mstari wa 7 hadi wa 10. Mwanzo 39 mstari wa 7 na wa 10. Haya, tusaidia.
Maandiko yanasema, ikawa baada ya mambo haya, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mke. Nifanyaje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu?
Mstari wa 20 na 21 sura hiyo hiyo.
20:21 maandiko yanasema, Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawemo humo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamwangalia Yusufu, kijana aliyekuwa mdogo kwa wakati huo. Chuki zimeanza tangu alipoota ndoto kwamba Mungu atamuinua siku moja, ndugu zake watasujudu mbele zake na nini, atakuwa mtu mkubwa. Chuki ikaanzia pale, akapanga wamuue kabisa. Yaani walipanga aondolewe kabisa, wamuue. Sasa wakati amepanga kumuua wao kwa wao, wale ndugu zake, anajitokeza mwingine anambia, tusimuue, tumtupe tu kwenye birika, atafia huko kwa sababu atakuwa hana chakula, hatakuwa na maji ya kunywa. Kweli wakakachukua katoto ka watu wakakarusha kwenye birika lile, kakakaa humo ndani, hakapati maji, hakapati chakula chochote, wakafikiria atakufa. Baadaye tena Mungu anatokeza mlango mwingine, akamtuma yule Ruben kaka yao mkubwa, ili awashauri wale wengine kwamba hivi kweli tumekusudia kumuua ndugu yetu wa damu? Hivi kweli tumeamua Yusufu afe kweli shimoni? Baadaye akawapa shauri akasema, tusimwache afe humo, tumtoe tumuuze. Kweli wakamtoa, wakamuuza kwa wapita njia, wakaenda naye mpaka Misri kule. Sasa wakati pale kijana kako kule, ili yale ambayo Mungu alishamwambia tangu mwanzo kwamba mpaka aje ainuliwe wasujudu mbele yake litimie, bado Mungu akawa pamoja na yeye kule kule tena Misri. Farao mfalme akamwamini kwa yale alikuwa anayafanya, akamweka juu ya vitu vyote pale nyumbani kwake, kanafanya vizuri. Inawezekana alikuwa akikatuma kazi kanakwenda haraka haraka, kanafanya vizuri, wakifanya mwambia fanya hiki kanafanya, akamwamini, akamweka juu ya ile nyumba. Sasa ameendelea kukaa, shetani tena anapiga mlango mwingine kupitia kwa mke wa Farao, na ni Potifa, I think. Anataka Yusufu afanye vile akosane na Mungu katika maisha yake. Anataka Yusufu alale naye akosane na Mungu katika maisha yake, aache kushikamana na Mungu. Maana alijua kabisa Mungu hapendi hiki, Mungu hapendi hiki. Sasa atakapoingia kaangukia tu huko, basi ndio mwisho wa habari, ndio itakuwa ndoto imeishia hapo. Akajaribu kumshawishi, akajaribu kumshawishi, lakini Yusufu Najua kwamba yuko Mungu mbinguni aliyeniotesha kwamba kuna siku nitakuja kuinuliwa, nitakuja kuwa mtu mkubwa. Sasa ili ndoto isiishie hapa, akamwambia mama, ni kweli Bwana wangu ameniweka juu ya vitu vyote hapa ndani isipokuwa wewe. Halafu akajibu kwa ujasiri, anamwambia, nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Kameshikamana na Mungu, haachani na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku hizi kuna msemo mmoja wa vijana kupenda kutunzwa. Sijui kama mmelisikia hilo. Sasa vijana wa kiume wanapenda kutunzwa na wamama wakubwa. Siku moja nikashangaa kwenye ITV, ilikuwa ITV nafikiri. Kuna kijana kanahojiwa pale, eti kalichukuliwa kapelekwa Masaki, kanabadilisha magari, kanakula, kanaangalia TV muda wote. Sasa sijui ilikuwaje wakashindana, wakaenda kule wakawa na kahoji. Ndio kaanza kujieleza pale kwamba kweli nilikuwa nakula, nabadilisha magari, sina nini na nini. Sasa Bwana tusaidie sana. Ni hali mbaya, ni hali mbaya, lakini kwa huyu Yusufu haikuwa hivyo. Ni kwa sababu yeye alifanya maamuzi kwamba hawezi kufanya ubaya, aachane na Mungu. Maana yake ndani yake, moyoni mwake alisema nitaambatana na Mungu. Iweje iweje, kwa namna yoyote ile nitashikamana na Mungu. Akaendelea kumshikilia Mungu. Biblia inasema siku ile mama akamfanyia fitina vituko mpaka kijana akakimbia akaacha nguo yake kwa yule mama. Basi ikawa ndio sababu sasa wamepata ushahidi, ana exhibit, amepata ushahidi na kielezo kabisa cha kwamba kweli kijana alifanya fujo. Anarudi mfalme, anaambiwa, unaona sasa huyu kijana uliyemweka hapa ni kesi ya kutungwa tu, ni kesi ya kubambikwa, ni kesi ya kusingiziwa tu. Unaona alikuja, sija akanilazimisha, nilipopiga kelele akakimbia akaiacha na nguo hii hapa. Mfalme alipokasirika, tulitegemea basi ampeleke mahakamani wakasikilize wamhukumu. Lakini mfalme akatamka hukumu hapo hapo kwamba katika hili basi tupa huko gerezani pamoja na wafungwa wengine waliokosa makosa ile ya jinai ya kuiba, sio ya kufanya nini, akamtupa huko gerezani. Maana hata kumsikiliza haoni kama kuna sababu ya kukasikiliza akajitetee. I believe, naamini angepewa nafasi ya kujitetea labda na yeye angesema sema kwamba mfalme sio hivyo, ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini hata kusikilizwa, kwa sababu mfalme ameshakasirika, mfalme ameamini upande mmoja. Sisi kwenye sheria hapo tunaita it was unfair trial. Amehukumiwa pasipo kusikilizwa, amenyimwa haki ya kusikilizwa, akatupwa huko. Hakuna kitu kinauma kama kusingiziwa makesi kama hayo wakati hujafanya, halafu unapelekwa jela huko, unakaa huko ndani gerezani, sehemu ambayo sio nzuri, huko huko umetengwa na jamii yako, huko huko gerezani kwa kitu ambacho hujakifanya, umehukumiwa kwa kitu ambacho hujatenda, inakuuma. Mimi huwa naona tukitembelea magerezani kwenye ukaguzi, unakuta mtu mwingine hata chakula hataki kula, midomo imekauka hivi. Wanamuuliza sasa, kwa nini huli, utakufa bure? Anasema yani inaniuma kweli kuhukumiwa kuwa huku wakati sijatenda. Wanalia na kulia machozi, kakawekwa huko. Sasa kwa sababu aliamua kuambatana na Mungu, kwa sababu Yusufu aliamua kushikamana na Mungu katika hali zote, Biblia inasema hata kule gerezani Mungu akawa pamoja na Yusufu. Mungu akaendelea kuwa pamoja na Yusufu hata huko gerezani. Halafu akasema akamfadhili Yusufu, halafu akampa kibali hata mbele ya mkuu wa gereza. Amen. Yaani ukishakuwa na Mungu unashangaa watu wanaanza kukutetea wenyewe. Hawa wanasema hivi, lakini wengine wanasema lakini huyu mtu tunamuonea tu, lakini tunamuonea. Yaani wao kwa wao. Anasema kwa sababu Yusufu hakutaka kukatisha uhusiano wake na Mungu, Bwana akawa pamoja na Yusufu hata kule gerezani. Bwana akamfadhili Yusufu kule gerezani. Bwana akampa kibali hata mbele ya mkuu wa gereza, akaaminika kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwishoni Ndiye aliyekuja akainuliwa akawa mtu mkubwa sana. Wanasema alikuja kuwa waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angekuwa aliachana na Mungu pale katikati, ingekuwa ndio mwisho wake, lakini mpaka alikuja kuinuliwa juu. Ndugu wanakuja sasa, wanatoka huko njaa imekuwa kali, wanakuja wanafika pale, mpaka wakati mwingine walikuwa hawajamtambua kama ni Yusufu. Mwishoni kabisa ameshawajazia chakula kwenye magunia nini na fedha na nini na nini. Wakati wanaenda ndio anajitambulisha, anamuuliza mdogo wao, Benjamin bado yupo? Ndio anaanza kushangaa, ndio yule yule Yusufu, ndio huyo huyo, ndio huyo huyo, ndio yule tuliyemfanyia fitina, ndio huyo huyo. Halafu yeye akawaambia, nendeni msigombane njiani. Bwana Yesu asifiwe. Ameamua Yusufu kwamba atakuwa pamoja na Mungu. Atakuwa pamoja na Mungu. Sasa ili na wewe ufanikiwe, ili na wewe ufanikiwe na kustawi katika njia zako, hakikisha unaambatana na Mungu kila unapokwenda. Kila unapokwenda hakikisha una Mungu ndani yako, umeambatana na huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine anaitwa Ayubu. Mtu mwingine anaitwa Ayubu. Tunafahamu habari za Ayubu, mtu ambaye pamoja na kuwa na mali nyingi sana, pamoja na kuwa na watoto na nini, ulifika wakati wa kujaribiwa, ulifika wakati wa kuteseka, ulifika wakati wa kuumizwa. Mungu anamwambia Shetani, umetoka wapi? Nimetoka duniani kwa kuzunguka zunguka. Hey, aha, umemwona mtu wangu Ayubu? Jamaa akamwambia, mimi najua bado yuko na wewe Mungu. Mimi najua Ayubu bado ameshikamana na wewe, ni kwa sababu umemzingira, ni kwa sababu ya zile mali alizonazo. Acha niziguse uone kama bado ataendelea kuwa na wewe. Jamani, kumbe kwenye mali na kwenye kuna shida eh? Kumbe na kuwa tajiri sana na kwenye kuna shida eh? Hapana. Hata ungekuwa mabilionea, hata ungekuwa tajiri, yaani hapo ndo uzidi sasa kuwa na Mungu. Amina. Yaani kadri unavyofanikiwa ndivyo unavyotakiwa kuzidi sasa kuwa na Mungu. Ili vile vitu vifaidi, uendelee kuwa na Mungu. Ukiachana naye, ukakosana naye, usipoambatana naye, hata zile mali zinakuja kupukutika. Sijui ni kwenye Ezekieli, sijui kwenye nini, alisema hivi, mkiniacha hata hizo biashara nitazipiga kofi. Mungu anasema atazipiga kofi. Sasa akizipiga kofi biashara Mungu ndio umeisha, si ndio? Umeisha kabisa, umeisha kabisa. Kwa lazima kila wakati ushikamane na Mungu. Sasa huyu mtu wa Mungu ndiye anasema akawa analetewa taarifa mfululizo mfululizo. Huyu anakuja anamwambia tulikuwa sijui mashambani tunalima, sina nini na nini. Wakaja Wakaldayo wamevamia si ng'ombe na nini, wameua wote. Mimi tu ndio nimebaki kuletea taarifa. Halafu huyu wakati akali bado akinena, akatokea mwingine. Anamwambia sina nini, punda wako na jozi na ng'ombe zako sina nini. Walikuja wakamwambia wamewachukua, wamewaua wote. Mimi tu ndio nimebaki kukuletea taarifa. Kabla huyu hajamaliza huyu mwingine, yaani wanaongozana hivi, taarifa mbaya zinakuja. Taarifa mbaya mfululizo zinaongozana. Sasa kama ingekuwa ni mimi na wewe leo, unaanza kusikia kale kagari kako kale kameanguka. Kameanguka. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiria kwa sababu alinyosheki, ujaribu basi kufuatilia bima kama uliweka comprehensive bima. Kabla hata hajamaliza huyo anakuja anakuambia yale mashamba yale ulikuwa umekodi kule sio ya kwako yale, ile serikali ya halmashauri imeshayachukua, wamesema wameyatoa. Kabla hata hajamaliza huyo akaambia wale watoto walikuwa wameenda shule wale. Mungu wetu atusaidie sana. Sasa nasikia mtu anasema anaingia na hasira, anakasirika, alafu anaanza kumlaumu Mungu, anaanza kuona kama Mungu hafai na nini. Ayubu pamoja na kupokea hayo mambo mengine yote, yeye bado alikuwa na waza, ni nani alinipa ng'ombe?
Ni nani alinipa ngamia? Ni nani alinipa watoto? Biblia inasema hakumuwazia Mungu upumbavu. Akabaki tu, akabaki tu. Ndio ule mstari wa kwenye misiba, Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina lake lihimidiwe. Lakini maumivu yapo, maumivu yapo, mali zimeenda, watoto na nini. Haikutosha, shetani akampiga na majipu kuanzia utosi wa kichwa hapa yamejaa mpaka wayo wa mguu, majipu. Halafu anachukua kigae kile anajikuna hivi, anajikuna mwilini, anapata shida. Amefiwa, amepotelewa na mali, ana majipu, anapata shida, maumivu. Mke wake, mtu wa karibu sana, anamwambia Ayubu, je, bado utaendelea kushikamana na huyo Mungu wako? Ni Ayubu sura ya 2 ule mstari wa 7 hadi wa 10. Ayubu 2 aya ya 7 hadi ya 10. Unaweza kusoma mara moja.
Maandiko yanasema Ayubu.
2 mstari wa 7 hadi wa 10.
Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majipuni. Ndipo mke akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani pamoja na hayo yote, pamoja na ushauri wa mke wake kwamba basi tu ifike mahali itoshe kwa mateso ulionayo, umkufuru Mungu ukafe. Ayubu anakuambia hapana, unataka tupate mema tu mikononi mwa Mungu, hata na mabaya yatakupata na yenyewe yatakuja, yatakuja tu na yenyewe. Sasa anamalizia vizuri pale, anasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Amina. Yaani anachokiona yeye ni Mungu tu. Haoni yale mateso, haoni nini, haoni kupoteza mali, haoni nini. Anachokiona ni Mungu tu mbele yake. Utaendelea kushikamana na huyo Mungu? Bado katika hali hizo utaendelea kushikamana na huyo Mungu? Biblia inasema Ayubu hakumtenda Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Aliendelea kushikamana na huyu Mungu. Mwisho nimalizie na watu hawa wawili walioendelea kushikamana na Mungu, Yoshua na Kalebu. Yoshua na Kalebu na wenyewe ni miongoni mwa mifano ya watu katika Biblia walioshikamana wakaambatana na Mungu katika maisha yao yote. Ule mwisho wa Ayubu kule sura ya mwisho kabisa 42 kule, Biblia inasema kwa kuwa Ayubu alisimama kidete akashikamana na Mungu hata katika zile hali, Bwana alikuja akamrejeshea. Ile Ayubu 42 nafikiri kuanzia mstari wa 10 inatoa matokeo ya kuendelea kushikamana na Mungu kwamba Ayubu alirudishiwa mali maradufu, halafu akampa na watoto wazuri wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Mungu wetu alivyo mwema, anarejesha, anarudisha tena. Sasa katika kitabu kile cha Hesabu sura ya 32, ile Hesabu sura ya 32 kuanzia mstari wa 11 na ule wa 12. Macho yangu huwa kidogo yanasumbua. Unaweza kutusaidia?
Maandiko yanasema, hakika yangu hapana mtu mmoja katika wale watu waliotoka Misri tangu huyo aliyepata umri wa miaka 20 na zaidi atakayeiona hiyo nchi niliyomwapia Ibrahim na Isaka na Yakobo, kwa sababu hawakuniandama kwa moyo wote, ila Kalebu mwana Kenizi na Yoshua mwana wa Nuni, kwa kuwa wao wamemwandama Bwana kwa moyo wote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazungumza hapa, anasema wana wa Israeli walitakiwa kumwandama Bwana, yaani kuambatana na Mungu kwa mioyo yote, wasibakize. Yaani mioyo yao ilitakiwa iambatane na Mungu kila wakati. Ndani ya mioyo yao walitakiwa washikamane na Mungu kila wanapokwenda, kila hali, katika kila kitu washikamane na Mungu. Sasa ikafika mahali wakamwacha Mungu, wakaambatana na vitu vingine tofauti. Na ndio maana sasa Mungu akakasirika, anapata na hasira, anasema hivi, anaapa kwamba hakika yangu hamtaingia kwenye ile nchi ya ahadi niliyowapia baba zenu. Niliapa nikasema nimewapa, mtakwenda kuimiliki na kuikaa. Lakini kwa sababu mmeacha kwenda pamoja na mimi, kwa sababu mmeacha kuambatana na mimi, anasema hakika yangu hamtaingia, hamwezi kwenda. Na ni kinywa cha Bwana kinanena hayo, hamtaingia, hamtaingia. Lakini anasema hivi, isipokuwa watu hawa wawili tu, Kalebu na Joshua. Na ni kwa nini hawa wawili tu? Akasema ni kwa sababu hawa wawili waliambatana naye, walimwandama Bwana kwa moyo wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani sio watu wa kubipu kidogo kidogo, sio watu wa kusema nusu nusu. Walimwandama Mungu kwa mioyo yao yote. Akasema hawa ndio watakao kwenda mpaka wakaione Kanaani. Hawa ndio watakaoingia, kwa sababu waliamua kuambatana na mimi kwa moyo wote. Ila wale wengine ambao hawakuambatana naye kwa mioyo yao yote, akasema hakika yangu hamuendi, hamuingii, hamuingii. Sasa wanatheolojia anasema kizazi kile kilichotoka kule Misri, yaani kilikuwa kinaishia humu njiani, kinaishia humu njiani. Akaja wakafika tu wale baadaye waliozaliwa baadaye, kaja wakafika huko. Lakini hawa wawili Joshua na Caleb, akasema hawa wataenda mpaka watafika, wataingia, ni kwa sababu wamemwandama Bwana kwa mioyo yao yote. Jina la Bwana libarikiwe. Hii inatufundisha sisi kwamba kumbe tukiamua kujitoa kwa Mungu, tukiamua kuambatana na Mungu, ni kwa mioyo yetu yote, ni kila mahali tunapokwenda, iwe ni wapi, iwe ni wapi, tunaamua kwamba tutaambatana na Mungu. Hatuchagui kwamba hapa nitakuwa na Mungu, hapa hapana. Unaambatana na Mungu, unashikamana na Mungu kwa moyo wako wote. Kila mahali utakapokuwepo unaambatana na Mungu wetu. Asubuhi nilitoa kisa cha wanafunzi wa vyuo vikuu. Mimi nimeona kwa macho yangu. Tumetoka huko vijijini, yaani ndio kwanza hata tujaerevuka ile sana ile kivile, yaani washamba washamba tu tunajiunga na chuo kikuu mwaka wa kwanza. Hata kuvaa tu navaa ile ya kijijini kabisa yani. Sasa pale chuoni, kwa mfano kama chuo kikuu cha Dar es Salaam, wana utaratibu wa kuwafanyia sherehe watu wa mwaka wa kwanza kuwapokea. Wanaita get together party ya kuwapokea wale first years. Sasa zile sherehe zinafanyika jioni kuanzia saa 12, saa 1 usiku kuendelea. Huko ndiko watu wanaanza kubadilika. Watu wanaanza kupata shida. Kama mtu alikuwa ameokoka yuko vizuri, huko ndiko anaanza kuhangaika na kupata taabu kwa sababu ya mambo kama haya. Mimi na rafiki yangu kabisa tumesoma naye A level Malangali High School, anaitwa Norbert Beda, kijana mmoja alitokea Uyui Tabora. Yaani alikuwa yuko vizuri, ndio tulikuwa tunamtegemea hata tukiwa shuleni huko. Yuko vizuri, akifundisha yuko vizuri. Beda. Siku ya get together party wakaenda baharini huko. Ndio siku aliyoanza kunywa pombe. Ndio siku ambayo walimshawishi akaanza kunywa bia. Akalewa chakari kabisa. Alafu sasa wakishamshawishi akalewa, hao ndio wanakuja kuturudishia sisi taarifa. Yule naye mnasema mko naye pamoja. Yule naye mnasema ndio ameokoka. Sasa mbona siku hiyo ilikuwa hivi? Pesa. Huko.
Hakuna anasema ameshakuwa watu wazima, uhuru wa manyanya, mnafanya kila mnachotaka. Huwezi amini, watu wanaanza kutembea pea pea mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza tayari pea pea hivi. Alafu wewe ambaye unakataa kataa kwenda kupata lunch wanakuona mshamba wa mwisho. Tukapangiwa hostel Mabibo, hostel za Mabibo kule kipindi hicho zilikuwa mpya mpya mwaka 2001 sio 2002. Hostel zilikuwa mpya, tukapangiwa chumba kule. Yaliyokuwa yanaendelea Mabibo hostel, nikasema Mungu wangu. Nikasema Mungu wangu. Yaliyoendelea Mabibo hostel, likizama jua kukawa na giza, unasema Mungu wangu. Nilishindwa nikakimbia. Nikakimbia nikaenda hostel za Kijitonyama huko ambako huko bado bado sana. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Wanafunzi, vijana wetu, ukipangiwa St. Augustine University Mwanza, uwe kama ulivyokuwa Samaria. Ukipangiwa Mzumbe Mbeya, campus ya Mbeya, uwe kama ulivyokuwa Samaria. Ukipangiwa sijui wapi, sijui uwe kama ulivyokuwa Samaria. Leo tunakuona uko na Mungu, umeambatana na Mungu. Ukiondoka kwenda chuo, usiache mshikamano na Mungu. Ni heri wakakuona mshamba, ni heri wakakuona uchangamki, lakini umeshikamana na Mungu, ndipo utakapostawi sana katika njia zako. Sio uongo. Wale ambao walianza pea mwaka wa kwanza vyuoni, akishapata mimba anamruka, anakataa, kijana anamkataa, halafu anapata stress na nini, inafika mitihani anaomba airishe, anakwenda kufanya special exams. Ukiuliza ameachwa. Mwishoni hata special exams hamna, unasikia amebiswa, ameachishwa chuo, amefeli. Nini? Tushikamane na Bwana. Amen. Shikamane na Bwana. Tulioko kazini, ofisini, kuna wakati Mungu anaamua tunafungua milango, anakuambia wewe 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 na wewe na wewe jiandae, mtaenda Arusha. Kuna kazi kwenu nawapa mkaifanye, mtakaa wiki 2, siku 14. Hey. Unafika kule Arusha ndio mmepangiwa mahoteli makubwa makubwa kwa sababu serikali inalipa. Sasa kila mkimaliza kazi, mka sasa tukabadilishe nguo, halafu tunachoma mtaani. Sasa mtu wa Mungu naanza kusema, ni kweli nimelipwa hela zipo. Sio kwamba ninashindwa kulipia. Hela ninazo, nimelipwa. Akaunti inasoma. Anasema anakwambia twende twende twende. Mwisho wa siku wanaanza kuambia, na wewe bwana juisi tu kila wakati juisi. Na wewe vipi bwana wewe? Acha kunywa nini? Wanaita malt C, grand malt C. Acha hizo za wamama. Sorry. I'm sorry. Acha hizo, wewe unatakiwa unywe yale mazito mazito. Sasa kama hujashikamana na Mungu, kama hujaambatana na Mungu kweli kweli, kidogo kidogo unaanza, lakini kweli, lakini kweli. Zamani kwa Wakuria wanaotokea huko kwetu kule Musoma, wao wanasema na wewe unakuwa kama mwanamke. Yaani kama hunywi pombe kali. Na Kilimanjaro pia. Wale wa Kilimanjaro na wenyewe. Sasa kama hunywi pombe kali wewe ni kama mwanamke. So zamani kwa hilo lakini. Yaani sasa kama hujashikamana na Mungu, kidogo kidogo naanza kidogo kidogo atakwambia kunywa waini ile ya msalaba ile. Ile mwana imeandikwa altari. Ile imeandikwa altari sio mbaya. Jamani, lakini sisi tunasema kokote unapokuwepo, kokote unapokwenda, unaambatana na Mungu. Amen. Anaambia pote ya mbali, mniite nani, mniite nani. Nimemaliza kazi, mimi naenda kupumzika. Tutaonana kesho. Jina la Bwana libarikiwe. Mwisho kabisa nimalizie na ushauri wa mzee Yoshua, kile kitabu cha Yoshua Yoshua sura ya 23. Kitabu kile cha Yoshua ninapomalizia, sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 4, alafu tunaruka tunasoma wa 6 hadi wa 8. Yoshua 23 mstari wa kwanza hadi wa 4, tunaruka tunasoma ule wa 6 hadi wa 8.
Maandiko yanasema, hata ikawa baada ya siku nyingi, Bwana alipokuwa amekwisha kuwapa Israeli raha mbele ya adui zao pande zote, naye Yoshua alipokuwa mzee mwenye miaka mingi sana, Yoshua akawaita Israeli wote, wazee wao na wakuu wao na makadhi yao na maakida yao, akawaambia, mimi ni mzee, nami nimeendelea sana katika miaka, nanyi mmeona mambo yote ambayo Bwana Mungu wenu amewatendea mataifa haya yote kwa ajili yenu, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye aliyowapigania ninyi. Tazama, nimewagawieni kwa kura mataifa haya yaliyobaki yawe urithi wa kabila zenu toka mto wa Yordani, pamoja na mataifa yote niliyowakatilia mbali mpaka bahari kubwa upande wa machweo ya jua. 6, maandiko yanasema, basi iweni mashujaa sana kuyashika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa na kuyatenda, msiache kwa kugeuka upande wa kuume wala upande wa kushoto. Msiingie kati ya mataifa haya, yaani haya yaliyobaki kati yenu, wala msitaje majina ya miungu yao, wala kuwaapisha watu kwa majina yao, wala kuitumikia, wala kujiinamisha mbele yao. Bali shikamaneni na Bwana Mungu wenu kama mlivyotenda hata hivi leo.
Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ninamalizia, nahitimisha sasa, nahitimisha, namalizia. Hapa mzee Joshua ameshakuwa mzee sana. Umri wake umeenda sana, anakaribia kufa. Wakati wowote ataondoka duniani. Biblia inasema akawaita wazee wote wa Israeli wakaja pale mbele yake. Akaita maakida, wale viongozi wote wakaja pale. Akawaita na waamuzi wakaja pale. Akawaita na makadhi. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema akawaita magistrates, wale ni mahakimu, waamuzi wanaoamua kesi wale. Wote wakaja pale. Na maana watu wakubwa kwa wadogo wakakaribia mbele ya Yoshua. Yoshua anaanza kuwapa shauri, anaanza kuwapa maonyo, anawashauri nini wafanye. Akaanza kuwakumbusha, anasema hivi, jamani, ninyi mnafahamu kabisa tumepita huko kote, tunakuja, wanatupinga humo njiani, wanasimama kutupinga, lakini Bwana ameyatoa yale mataifa yaliyokuwa mbele yetu, ameyatoa kabisa. Akasema hivyo mjue kabisa kwamba ni Mungu ndiye amewapigania. Amina. Yaani msisahau hilo, anasema mjue kwamba ni Mungu tu ndiye amewapigania. Halafu sio hilo tu, kuna mafanikio mengine tumeyapata. Ile nchi aliyokuwa ametuahidia Bwana kwamba tutaimiliki, tutakaa. Sasa mmeona tumeshafika kweli, tumeshaikanyaga ile nchi, tumeshaimiliki tayari, na wale wenyeji amewatoa, wameondoka. Amewahamisha wenyeji wetu, wameondoka. Akasema hivi, pamoja na hayo yote, bado na ninyi nimewagawia urithi, kila mtu kwa kabila lake. Yaani ninyi mtakuwepo hapa kabila la Benjamin, sijui kabila la Yuda, sina nani na nani mtakuwa hapa yaani nimeshawapa kama urithi hii nchi ya kwenu, sasa mnakaa. Mnakaa. Lakini akasema hivi, ila angalieni yale mataifa ambayo yamesalia, ambayo Bwana ameamua kuyaacha yale, msije mkaingia kwayo. Yaani msiingiliane kuoana huko na kuolewa huko kwa mataifa wa nje. Akasema msiingie huko kwa mataifa, acheni kabisa, wao waendelee na mambo ya huko kama mataifa, ninyi mbaki hapa, msiingiliane. Bwana Mungu atusaidie sana. Na ndio maana utakuta leo wachungaji wetu wanashauri kwamba wapendwa, Ukitaka kuunda urafiki, basi unda urafiki na watu wa Mungu, watu wa ndani humu, unga urafiki nao. Maana yake ni nini? Ukiwa na marafiki nje ya waliookoka, si vibaya, sio kwamba tuwatenge tuwachukie, si vibaya, lakini uwe makini mno, wanaweza kukuvuta huko uende ukaangukia huko kwao. Nafahamu kwa upande wa wafanyabiashara, si lazima utakuwa unawauliza hivi, mwenzetu ulifanyaje mpaka ukawa na godauni kubwa hivi? Hivi mwenzetu ulifanyaje mpaka leo na magari kama haya makubwa makubwa, mabichi kabisa, magari mabichi? Si wenzako tunaendesha tubovu tubovu. Lazima watakwambia wenzako, huwa tunaenda hivi, tunaenda Dubai, tunafunga mizigo, tunaenda Hong Kong, sisi tunaenda wapi hivi na hivi. Na wewe takusaidia, takufundisha. Naenda. Baadaye watakwambia sasa, unafikiri na ulokole wako utaenda hivyo hivyo? Huwezi kupata wateja. Tafuta mayai manne tukupeleke. Yanaanzia hapo hapo kidogo kidogo. Kidogo kidogo hivyo hivyo. Umeamua kuwa na urafiki nao. Kuna hatari pia wakakuvuta huko. Baadaye anakuambia basi kama hutaki kuchukua mayai manne tukupeleke, basi fanya hivi. Wenzako huwa tunanunua robo mzigo halali, unaobaki wote ni haramu, magumashi. Halafu tukienda kule mtaani madukani tunavunja bei ili wateja waje kwetu. Wewe utaona utafilisika. Kidogo kidogo, kidogo kidogo. Ndio maana huyu Joshua akawa anawaambia urafiki na mataifa kuna hatari zake. Sehemu nyingine anasema watakuwa tanzi mioyoni mwenu, watakuwa miiba mbavuni mwenu msipoangalia hao mataifa. Watasumbua, watakuwa tanzi katika mioyo yenu, watakuwa miiba mbavuni mwenu. Hao mataifa msiingie kwao, anawakatalia. Lakini ule mstari wa mwisho ule, mwisho kabisa ule wa nane, mstari wa 8 anamalizia anasema hivi, bali shikamaneni na Bwana Mungu kama mlivyotenda hata hivi leo. Amen. Acheni mambo ya kusujudu miungu yao, acheni hata kutaja kwa majina ya miungu yao, acheni kuapisha watoto kwa miungu yao, bali ninyi shikamaneni na Mungu wenu. Niwe nimekufa bado nipo, shikamaneni na Bwana Mungu wenu. Amina. Ndio ulikuwa ushauri wa mzee Joshua kwa Israeli kabla hajafa. Washikamane na Mungu, waambatane na Mungu katika maisha yao. Sasa mtu wa Mungu, tunapomalizia, tunatakiwa kila mtu sasa ajiulize ndani, tangu ile siku nimeokoka, tangu ile siku nimetamka sala ya toba kinywani mwangu, bado ninaendelea kuambatana na Mungu hata sasa? Ule moto niliokuwa nao wakati nimepona, nimeombewa, nimepona, nimeinuka, niliyekuwa mtu wa kufa sasa nikapona, bado ninaendelea kumpenda Mungu hata sasa? Bado naendelea kushikamana na Mungu hata sasa? Unajiuliza mwenyewe, unajitathmini, unajihoji. Kule kwenye kitabu cha Tito anazungumza hivi, anasema hivi, watu wengi wapo wanaokiri kwa vinywa kwamba wanamjua Mungu, wana Mungu, akasema lakini kwa matendo yao wamekwisha kumkana. Sasa angalia, mtu anaweza akawa anasema kwa mdomo, lakini kumbe kwa matendo ameshamkana Mungu. Ni hatari, ni hatari. Sio wote wasemao Bwana Bwana sio wote wasemao Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa mbinguni, ila ni wale wayafanyao mapenzi ya Bwana. Mungu wetu atusaidie sana. Haisaidii kusema, uyaishi, ushikamane na Mungu mwanzo mpaka mwisho. Halafu sehemu nyingine Yesu akasema hivi, wananiheshimu kwa midomo yao tu, lakini mioyo yao iko mbali. Jamani, ni hatari. Yaani hapa unaonekana kweli, yaani ukiongea hivi, lakini moyo Heri kuangalia ni wapi nimeteleza. Ni heri kuangalia ni wapi nimekosea, ni wapi nimeachana na Mungu, ni wapi nimeacha kuambatana na Mungu, ni lini nimeacha kuambatana na Mungu. Halafu naangalia hivi yale niliyoyafanya juzi Kariakoo yanaonyesha nimeshikamana na Mungu. Unakuta sauti inakwambia ndani, katika hili hapa kwa kweli umeacha Mungu, umeacha Mungu. Basi unasema Bwana, ninarudi, nimeshatambua, ninarudi, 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 ninarudi. Unarudi, unarudi ili uanze upya, uambatane na Mungu, ushikamane na Mungu, upatane na Mungu wako. Ukiacha kuambatana na Mungu ni hatari, ni hatari, ni hatari. Kuna kitabu fulani kanaitwa Moyo wa Binadamu, yaani kanaonyesha hali ya mtu kama mwanzoni ilikuwa mbaya, alafu yale baadaye labda akapata neema yakatoka, akiteleza tena, yaani anarudi kwa wingi, alafu ameshika pale, limekaa pale katikati ya moyo, limefunga kabisa na mnyororo, limeweka na kiti kabisa pale, utawala. Hali inakuwa mbaya, inakuwa mbaya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hebu jiangalie, jitathmini, jipime kama bado umeambatana na Mungu. Unaweza kusimama pale ulipo.